Kivuli cha Nabi cha mtesa Gamondi Yanga. Watoto wa Kinondoni KMC hawana bahati na Yanga kwenye mechi ya ligi kutokana na rekodi kuwagomea ndani ya dakika 180 msimu wa mwaka 2022-23. Na kocha wa Yanga Miguel Gamondi amesema mbio za ubingwa zinaanza leo dhidi yao. Yanga leo Jumatano anatarajia kuanza rasmi mechi yao ya kwanza ligi kuu dhidi ya KMC katika mchezo unaotarajiwa kufanyika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi saa 1 usiku. Msimu uliopita Yanga ilibeba mataji yote ya ndani walioshindana akiwa chini ya Nabi ambaye ametimkia FAR Rabat ya Morocco. Rekodi zinaonyesha kuwa mchezo wa kwanza walipokutana kwenye ligi msimu wa mwaka 2022-23 ilikuwa ni uwanja Mkapa, ubao ulisoma Yanga 1 KMC 0. Ilikuwa ni Oktoba 26 mwaka 2022 na mwamuzi alikuwa Elisasi. Keti ya pili ilikuwa ni Februari 22 mwaka 2023 uwanja wa Mkapa, ubao uliposoma KMC 0 Yanga 1. Hivyo ndani ya dakika 180 KMC haikuwa na bahati mbele ya Yanga kwenye msako wa pointi 3. Mabao mawili KMC ilitunguliwa na kupoteza pointi 6 mazima nje na ndani. Leo anatarajia kutupa kete ya kwanza dhidi ya Yanga kufuta gundu la msimu uliopita. Ikumbuke kwamba huu ni mchezo wa kwanza kwa Yanga kwenye ligi msimu, wakati KMC wakiwa wametoka kucheza mchezo dhidi ya Namungo FC walitoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1 uwanja wa Majaliwa. Wakizungumzia mchezo huo, kocha Gamondi alisema, tunaanza mchezo wetu wa kwanza tukiwa na uhitaji mkubwa sana kupata matokeo kama ambavyo imekuwa katika michezo mingine. Yanga mara zote tumekuwa tukihitaji matokeo na kila msimu Yanga kwa ukubwa wake inahitaji kuchukua ubingwa, hivyo lazima tuanze vyema kwa kutimiza malengo yetu. KMC ni timu nzuri, hivyo kubwa ni kuona tunacheza kwa kuwaheshimu na kutizama nini tunatakiwa kufanya ili kupata matokeo. Wachezaji wanafahamu nini tunatakiwa kufanya ili kupata matokeo na fahamu kuwa wapo tayari. Kwa upande wake kocha wa KMC Abdi Hamidi Mwalimu alisema, tunaenda kucheza na Yanga ambayo ni timu ngumu kupata matokeo. Ni mabingwa wa ligi msimu uliopita na wanafanya vyema kimataifa. Kwetu KMC tunatakiwa kuwa bora dhidi yao ili kupata matokeo. Kikubwa ni kujikita zaidi na mchezo wetu na wachezaji wangu kwa makini kwa kufuata maelekezo ili tuweze kupata matokeo mazuri.